Oh, Kisa. Kisa.
Wewe, enjoy mfagia vizuri. Kama ufagiagi shule.
Dada sinafagia lakini.
Endelea, nyumba ikiuzwa hii. Natamani urudi ufagie.
Sijui utafagia wapi maskini ya Mungu.
Unafanyaje mimi yani?
Afu wewe ngoja kwanza. Shangazi yuko wapi?
Hata najua sasa.
Wewe tangu ulivyoondoka muda ule wa kikao jamani, yuko serious. Huyu hana uchungu na kaka yake kumbe.
Takuwa kaka wa kambo.
Kaka wa kambo wapi? Mimi na wasiwasi unajua na shangazi yako.
Kina shangazi.
Wa mama tulisema kweli. Hana undugu naye, kaka yake pia. Ah, jamani. Haya, mchawi. Jamani.
Mponda jamani.
Sasa mzee Mponda saa hizi jamani. Wewe mzee Mponda hadi tumemzika jamani, mafunzo hadi atakuwa ameanza kumtoka uchura au mimi sipendi. Sasa nani mwingine hapa?
Leo kuja kuuza nyumba.
Wako wamepigiana simu hapa.
Shangazi atu. Wewe unakuja analia jamani.
Hiyo utadhalilika ndio unaiona leo. Yaani
Sasa adhalilike mara ngapi?
Jidhalilishe.
Yaani nimezalilika tayari.
Zote alikuwa wapi mpaka anakuja leo?
Jamani, una uchungu kabisa unalia.
Unakuja
Au mume wake kaka.
Watoto.
Unawasikiliza. Ah, bwana wewe shangazi usingepiga kelele kwa staili hiyo. Kumpokea hiyo vipi? Shangazi mtu anapigiwa simu.
Mpokee.
Ungempokea wewe. Maana
Siku ya
Shangazi, msiba wa mama ipo hivyo kakuja. Msiba wa baba kapigiwa simu mtu apokee. Anakuja kufanya nini sasa watu tushazika?
Unajua anapoishi na mama
Anapoishi hiyo vipi anashinda kupokea mtu ana uchungu na mama yake huyu.
Familia inafarakana. Sio mkubwa sio mdogo, wanavimbia na vifua, vitimbwi, kejeli vipo. Wazazi wameacha pigo, elimu wameipa kisogo, hey. Yani uchawi miksa kurogana, we kurogana, yote haya kisa mali, kisa mali.
Pole.
Amani hakuna ndani ya familia.
Kasha. Kasha.
Ah. Hivi gani?
Safi kwema?
Sio kwa maana hapa sielewi, nimevurugwa yani. Sielewi kabisa.
Nimekuita kama mara moja, mara mbili, mara tatu. Usikii shida nini?
Hamna, sio mawazo hapo mengi sana. Alafu vipi? Mbona hata kwenye msiba mzee hujakuja ndugu yangu?
Aisee, kwanza nikutake radhi. Sikuwepo hapa mjini, nilikuwa nje kidogo ya mji, lakini pia pole sana.
Asante. Ndio hivyo yaani hapa mimi sielewi kabisa. Kwa sababu gani? Blaza ametoka town anakuja hapa ataka auze nyumba hiyo. Alafu kama unavyojua ile nyumba familia tupo watu kibao. Unategemea ile nyumba. Kiuza nyumba ataenda wapi?
Kwani shida hapo iko wapi Kasha?
Shida blaza, akiuza nyumba madogo ataenda wapi wale?
Huko ni mpo ngapi?
Tupo zaidi ya 10.
Asa sikia. Kubaliana na brother yako, muuze nyumba.
Unamaanisha nini?
Kasha. Chagua moja. Either muuze nyumba mgawane pesa au ukose vyote.
Unamaanisha nini?
Huko nilikotoka nimekutana na kakako. Anatafuta watu waje wakudhuru wewe, either wakuue au wakubaki, ili mradi tu nasikia wewe ndio kikwazo cha ile nyumba isiuzwe.
Kwa amua moja mwanangu.
Sasa hapo kwa mimi nifanye yani nifanyaje hapo?
Kasha. Nimeshakwambia. Zubaa kuwahi ama wewe umuwahi.
Haya. Sikiza basi, labda kama vile labda kwa nani? Kwa mganga hivi labda, je kumua mtu mwenye hivi.
Kasha, ambacho ukijui hapo ni nini? Amua moja, tunammaliza kwa njia gani? Na hii nimekwambia kwa sababu ya rafiki yangu, tungekuwa mtu mwingine mimi ningekaa kimya.
Basi sawa, wewe tafuta watu nini tuuze nyumba.
Uko tayari?
Eh, hapa tishu nauza nyumba.
Simzi. Simziite hivi.
Sawa. Ah, dunia. Mr. President wa.
Familia inafarakana, sio mkubwa sio mdogo, wanavimbiana vifua, vitimbwi, kejeli vipo, wazazi wameacha pigo.
Kwa hiyo nimekuta kuvuta sigara hapa. Yaani wewe endelea kuvuta sigara yako, maana ngoma ikivuma sana haikai kupasuka. Wewe endelea tu.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha nini? Ina maana wewe hujui. Hujui unachoendelea pale nyumbani. Wewe haendelea tu. Wewe usifanye hujui, endelea hivyo hivyo. Sasa pale sasa hivi pale nyumbani kila mtu yuko anapambana maisha yake. Kama ulikuwa hujui. Na wewe unawaza tu masigara muda utashinda hata kushtuka. Sasa wewe subiri. Kaka Samson umemsikia Pascal anasema anataka kuuza ile nyumba. Sasa mimi nilikuwa namsupport. Unadhani nani Pascal mtu support nani angepata hiyo hati miliki?
Sasa wewe mimi sikuelewi upo upande gani? Hivi unajua ueleweke.
Sieleweki nini? Yaani wewe ndio ueleweki, unawaza tu masigara muda wote. Wewe mtoto wa mjini bana, usiwe hivyo. Eh? Mbona kama mjinga mjinga bana? Shida nini wewe? Una tatizo gani wewe?
Unajua kinachokusumbua sana mdomo.
Sio mdomo. Sasa pale ningefanyaje ile siku? Ningepataje mimi hati miliki na wewe? Sasa mimi sikia. Mimi nilikuwa na mchongo. Shida yangu tafute madalali, mimi na wewe tule mpango tuuze. Alafu tunapita hivi tunavunga.
Tuuze?
Si tunauza pale nyumba?
Sasa sikia. Mimi natafuta madalali.
Eh, wewe tafuta madalali.
Alafu nakushtua.
Eh,
Kisha tunapiga tu hawa
wawili tu. Alafu tunavunga.
Limeisha, tutakutafuta.
Sasa.
Amani hakuna ndani ya famili, kila mtu anatuna nini utamwambia? Oh, kisa kisa.
Hapa sasa nimekuita, kuna mchongo. Kuna hiyo familia hiyo ina shida na mtaalamu, maana wana ugomvi wa mirathi. Kwa hiyo nimeona nije nikupange wewe mwanangu sana, umeona ili tupige pesa. Kwa hiyo ninachotaka mimi, fanya mambo yako, yaweke mambo yako vizuri vizuri, yani watu wakifika pale waamini kwamba wamekuja kwa mtaalamu kweli. Umeelewa eh? Yaani pangilia mambo yako vizuri, unajua mwenyewe.
Sasa mimi nikwambie tu kikulacho kinguoni mwako na mimi ndio nguo yako ninayekustiri kila day, lakini ulichonifanyia miaka ya zamani Rukia, nikakuwekea mambo sawa yente yente shedede, lakini wewe ukachonifanyia ukanichinjia huku balini, ukaja ukanichinjia huku, maskini ya Mungu. Nakwambiaje, this time around nitakachokufanya Rukia nitakubambia.
Wewe naye vipi unakumbushia mambo ya zamani? Kwani mimi hela yako nimekwambia siwezi kukupa? Hela yako nitakupa. Sema tu fanya huo mchongo ukae vizuri. Ile hela yako mimi nitakupa. Umeelewa? Nachotaka mimi fanya mazingizo kiasi kwamba akija pale waelewe, yani hapa mambo yapo sawa. Umenielewa eh?
Advance.
Advance? Sasa mimi hela natoa wapi? Eti advance. Mimi hela sasa hivi natoa wapi? Wewe tufanye kazi, tukipata hela unachukua hela yako. Mbona unakuwa hivyo bwana?
Sasa unanifokea au unanielekeza unanipa mchongo?
Sasa umeshaanza kuniuzi nawe na unaanza kukumbushia madeni ya zamani kama nikwambia sikulipi.
Basi umeona.
Ndio hivyo bwana.
Nakupiga kijuju.
Ndio jiandae hivyo, weka mazungumzo yako vizuri, mimi nikija tufanye mchongo safi. Umeelewa eh?
Tuombeane tu. Ila Rukia.
Rukia nini na yeye?
Sitaka filayo alaya hapa leo. Sema haina shida. Ngoja nikajiandae sasa nikachukue manyanga zangu zong. Nienda mbali.
Yaani kaka, nimesemwa mimi, nimechambwa. Yes, kwambie mtu.
Unajua dada, haya yote yanasababishwa na Ana itakuwa.
Na wewe ndo msemaji mkuu.
Yaani wewe ndo msemaji wa familia. Ni anaongea hatari.
Unajua dada, hali inaendelea saizi hapa nyumbani sio nzuri kabisa. Yaani saizi hii nyumba imegeuka ni kama vile sehemu ya vita. Na haya yote mzee Mponda kuacha misingi mizuri ya familia. Kila mmoja hapa ni msemaji. Ndio maana akili yangu kubwa inawaza hii nyumba kama mzee alivyosema, iuzwe, kila mmoja afanye ambacho anatakiwa kifanye basi.
Yaani hicho sawa umeongea, lakini kaka mmenikosea sana. Kwa kweli mimi wa kupewa taarifa baba ameshafikiwa chini. Kweli hata sura ya mwisho tu sijamuona.
Taarifa za wewe kupewa ni kwamba tulimwachia Kasha. Kasha anatakiwa apigie simu ndugu wote. Na mwisho wa siku ikaonekana wewe hupatikani na wala simu yako na mwingine inaita inakata. Kwa hiyo ukawa unatupa wakati mgumu.
Naelewa maisha yalivyo mjini huko. Heka heka. Mara vikoba mara huku. Hiyo simu nashika saa ngapi sijui yani.
Sasa ndio cha kufanya hapa kama nilivyokuambia. Wewe ni mtu mzima afu una akili timamu. Hii nyumba hii iuzwe. Hawa wanaong'ang'ania sisi tukae ndani humu watoto si wote wapite hivi sababu itafika wakati hali inaendelea hapa. Dada, amini.
Yaani na hapo utakuwa
Oya blaza, ongea na masisteri. Watu wana kunya kunya tu hapo chooni. Choo kizima kimetapakaa mavi tu. Tunakuja mkuta katoto kama nimekaning'iniza humu ndani humu. Kama kwanza kuanzia saa hizi anawekea choo cha kulipia humu ndani.
Wengine hao. Yaani mzee Mponda ametuachia jipu, majipu yamejaa.
Ukisikia mzee Mponda, mzee Mponda kaponda tena.
Ameponda tena. Tena kaponda tope kabisa. Tumepondwa familia nzima. Dada, mimi nadhani cha kufanya hapa, tuhakikishe nyumba inauzwa, mambo mengine yanaendelea. Kwa saizi natakiwa upumzike, maana naona hali yenyewe sasa hizi
Yaani hilo sasa ndio point. Hilo ndo la maana.
Familia inafarakana.
sio nzuri kabisa.
Sio mkubwa sio mdogo, wanavimbia na vifua, vitimbwi, kejeli vipo. Wazazi wameacha pigo, elimu wame
Huyu mshenzi ananitafuta, ananitafuta kabisa amuone. Nimetoka huko nimekuja huko namfuata yeye, mtu hayupo. Napiga simu mara mia mia hapokei. Ananitafuta jamani. Lione kama mshumaa wa Pasaka unasubiri kuwashwa. Macho yamekutoka kama kuunzi. Na kupigia simu muda wote hupokei. Sijui ulikuwa wapi, ndio ulienda kwa kina hao Asha wako, sijui akina Asha nani. Ha?
Baby, kwani shida nini?
Sio shida nini? Nakupigia simu Kisumu hupokei. Nimekuja hapa muda mrefu haupo. Unategemea nini?
Simu nilikuwa nimeweka chaji.
Ulikuwa umeweka chaji wapi Kisumu? Mimi nilikuwa ndani, unajua nilikuwa za uongo wako. Au mwenzangu una chaji haionekani?
Huko nilikotoka.
Umeanza uongo wako sasa.
Ndio. Lakini kipenzi changu hutakiwi kuwa hivyo. Utakiwi kununa, kwa unanuna hivyo? Yeah? Unanukia vizuri. Cheki macho yake vile yalivyo mazuri. Okay. Baby, huko nilikotoka nimekutana na Kasha.
Unasema?
Kasha na kaka yako inaonekana wanataka wauze nyumba.
Kasha sio vitu vyake. Kwenye kikao vile ulivyoisha msiba. Sio kakao ile tatu sio anasema nani baby. Kaka Sam ndo anayetaka kuuza nyumba. Kasha husiki kabisa. Yaani hahusiki. Kwanza sio vitu vyake kaka. Toka nitoke namjua vizuri. Sema mwingine.
Sasa sikia, wale inaonekana wameungana na wakati wowote wanauza nyumba.
Baby, Kasha hawezi. Nakwambia. Sio vitu vyake. Yaani yule toka nitoke tunajuana vizuri, hawezi. Kasha namjua.
Nimekutana na Kasha kavaa ile shati umu na mikono meusi na jinsi na mistari mistari.
Wewe. Alikuwa ameandika ninapokuja huku.
Yes, sasa yeye na huyo kakako wamekubaliana na wanapanga wauze nyumba.
Jamani tumeisha. Na Kasha tena. Tumemkuta nini?
Nisikilize. Lakini pia kuna suluhisho.
Lipi baby?
Si unajua hati inakokaa?
Najua ile siku baba anapokufa alituonyesha mkono na kaka.
Sasa sikia. Cha muhimu ni kuwahi kabla hujapoteza kila kitu.
Kuwahi kiaje?
Kachukue hati, tutafute mteja uuze, hela itakusaidia wewe.
Kwa hiyo tuna hati nyumba muuze. Baby, subiri. Kaka Sam nilimuona jana, nakuja.
Wapi sasa?
Na naona chura Sam jana alikuwa anafanya ile mitaa.
Wewe kipenzi.
Nakuja.
Familia inafarakana, sio mkubwa sio mdogo, Vimbiana vifua, vitimbwi, kejeli vipo.